Kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki umesema Rais wa Jamhuri ya Watu wa China Xi JINPING amemwandikia barua ya kiserikali Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu, kwanza kumpa pole kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya 5 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, na pili kumpongeza kwa kuapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika barua hiyo, Rais Xi JINPING amesema amepokea kwa mshtuko mkubwa taarifa za kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli, na kwa niaba ya serikali, watu wa China na yeye binafsi anatoa salamu za rambirambi kwa familia, serikali na Watanzania kwa ujumla kufuatia msiba huo. Amemwelezea Dr. Magufuli kama kiongozi maarufu kwa Tanzania na Afrika ambaye aliongoza watu wa Tanzania kulinda hadhi ya nchi yao dhidi ya kuingiliwa na mataifa ya kigeni na kuipatia maendeleo yanayoendana na hali halisi ya Tanzania. Ameongeza kuwa Dr. Magufuli ametoa mchango chanya katika kuendeleza urafiki kati ya China na Tanzania, pia China na Afrika. Kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli ni pigo kwa Tanzania na pia China imempoteza rafiki wa kweli, amesema Xi JINPING. China inajivunia urafiki wa muda mrefu na Tanzania na itaendelea kushirikiana na Tanzania katika kukuza urafiki huo katika kiwango cha juu kwa maslahi mapana ya pande zote mbili.